Taarifa ya jeshi la Israel inabainisha kuwa miili ya mateka 6 wameopolewa kutoka ukanda wa Gaza. Taarifa kutoka kwa jeshi la ulinzi la Israel IDF imesema miili ya mateka 6 iliyopolewa kutoka eneo la Khan Yunus siku ya Jumatatu. Shughuli za uopoaji zilifanywa na IDF pamoja na shirika la usalama la Israel. Jukwaa la familia za mateka lilisema ya kuwa kupatikana kwa miili hiyo kumezipa familia kufungwa kwa lazima. Taarifa hiyo iliendelea kubainisha ya kuwa kurejea kwa mateka 109 waliosalia kutoka Gaza kunaweza tu kufikia kupitia makubaliano ya mazungumzo na kuitaka serikali ya Israel kufanya kila liwezekanalo ili kukamilisha mpango uliopo mezani kwa sasa. Mazungumzo hayo kuhusu makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyotafutwa kwa muda mrefu na kuachiliwa kwa mateka yanaendelea huku waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken kwa sasa akiwa yupo Mashariki ya Kati akishinikiza kufikiwa makubaliano hayo. Siku ya Jumatatu, Bwana Blinken alisema Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alikubali pendekezo la Marekani la makubaliano baada ya wawili hao kukutana Tel Aviv. Israel ilianzisha mashambulizi ya jeshi lake huko Gaza kujibu shambulio ambalo halijawahi kushuhudiwa kusini mwa Israel mnamo tarehe 7 ya mwezi Oktoba iliyofanywa na wanamgambo wa Hamasi ambao takriban 1200 waliua na 251 kuchukuliwa mateka. Zaidi ya watu 40,000 wameuawa Gaza tangu wakati huo, kulingana na Wizara ya Afya eneo hilo inayosimamiwa na Hamasi.